Wapate kumshtaki. Wasabato walivyo wajinga, wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asimshike na kumwopoa? Kwa sababu mtu unapokuwa na tatizo, wewe unaenda kufa. Mwisho wa hilo tatizo wewe ni kwenda shimoni. Kwa sababu matatizo mengi ni kausafiri ambako shetani anawaletea watu kwa ajili ya kuwapeleka kuzimu. Kabla hajafa na kushuka wapi? Shimoni. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumzia jambo kubwa sana, ingawa alitolea mfano tu wa kondoo na namna gani, lakini alikuwa anafungua macho ya watu wanaoweza kuona mbali kwamba asilimia kubwa mtu aliye na kifungo, walio wengi anakuwa tayari yuko shimoni. Unaweza ukawa hapa lakini uhalisia wako hauko hapa. Sasa kinachotakiwa ni wewe kutolewa huko, basi kuopolewa, kufunguliwa, kutolewa kwenye hiyo biti, kutolewa kwenye hiyo shimo, kutolewa kwenye hilo giza. Kwa hiyo tukianza kukupima hapa sasa hivi kila mmoja tunaweza tukakuta uko na changamoto kubwa sana. Pengine unafikiri itaondoka kwenye ile maombi ya pamoja, yani maombi ya mass prayer. Kuna tatizo haziondokagi kwenye hayo maombi. Kuna matatizo yanaondoka pale unapojitokeza na kudhihirisha una tatizo. Basi mahali pengine tunatumia sasa kwamba inatakiwa kuwe na karatasi uandike kila kitu hapo kwenye hiyo karatasi yako. Kama huwa unakojoa kitandani, you have to write there, uandike hapo. Kama uko unatokwa damu, andika hapo. Na alafu tunamulikapo na kamera zinaonyesha hapa kwenye skrini yako na kila mtu anaona. Ni kama jambo la kuzalilisha, lakini ni jambo ambalo linataka mtu awe mkweli mbele za Mungu. Kama hutaki ufe na tatizo lako. Sasa basi, jambo hili ni kubwa. Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Mstari wa 12. Anawauliza wale wazee, basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato? Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Which means mkono mmoja ndio ulikuwa na shida. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi watakavyomwangamiza. Naye Yesu hali akifahamu hayo, akaondoka huko Shida ni nini? Umeijia ni nini? Nani umemfuata? Kwa hiyo watu walikuwa wanaenda kanisani na hakuna kitu. Sasa nataka uangalie vizuri kwa macho yako, akawaponya. Sasa wewe unafikiria tatizo leo lificha kwenye gaguro yako hiyo litaponywa na nani? Mtu mmoja alificha miaka 12 mpaka tu alipoamua kujisalimisha. Pengine alikuwa na dini na cheo, akasema sasa mali zimeisha na hili tatizo aliishi, I have to go. Akaamua kumfata Yesu. Kwa hiyo kuja kanisani sio shida, lakini unaweza ukakaa kanisani na matatizo yako yasiondoke kwa sababu hujajua ni nani uliyemfuata. Simple. Ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu na amepooza mkono, na huyo tu ameandikwa mmoja, lakini walikuwa ni wengi. Sasa nataka ujue kwamba walikuwa ni wengi. Nataka tukasome wote pole pole. Nataka tuangalie hapa mstari wa 15. Naye Yesu hali akifahamu hayo akafanyaje? Akaondoka huko na watu wengi. Alafu lakini hapa juu tunaambiwa kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amepooza. Huyo alikuwa na tatizo linaloonekana, lakini walikuwa ni wengi sana, kwa sababu waliomfuata fikiri walitoka nje. Kwenye sketi yako humo, kwenye gauni lako, kwenye suti, kwenye mwili, kwenye damu, unaweza ukawa una matatizo na hayaonekani. Bora hata anayeangushwa na mapepo ataonekana kwamba huyu anaangushwa na mapepo, kuliko wewe uliye na kansa kwenye uzazi, kuliko wewe uliye na uvimbe tumboni. Hakuna atakayeuona. Kwa hiyo utakufa pole pole. Kwa hiyo ndani ya sinagogi kulikuwa na wagonjwa wengi. Nataka usome hapo.
Naye Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata,
Sasa unajua kulikuwa na wengi wagonjwa, ila hawawezi kuonekana. Mtu akikuangalia hivi anakuona mzuri mpaka anakutamani, ila unajua mziki ulionao. Bora huyu mwenye kamkono kamepinda kamoja kanaonekana anapotembea kwamba huyu ana stroke, kila mtu anaona. Lakini wewe unayevaa vizuri, umevaa suti, umesuka vizuri, umepiga pamba nzuri, umeshona nguo safi, lakini ndani unaoza polepole, ni vigumu sana kukusaidia. Nataka hapa ufahamu, nilikwambia siku ya Jumanne. Kwa hiyo wiki hii utakuwa na jambo tena la kiungu. Muda utakapoisha utatutafuta au utakufa na shida yako. Tunaweza kuona watu wengi walifanyaje? Wakamfata, akawaponya wote. Na mimi linki mbili, na mimi hapa huwa hapa hivi, na mimi hapa hivi hivi, hapa hapa, na mimi kifua ikifika usiku huwa kinabana, na mimi hapa huwa hapa kwenye tumbo hapo huwa kama kuna jiwe hivi. Lakini huyu yeye mkono ulikuwa tu unaonekana. Inasema Biblia ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu ambaye mkono wake umefanyaje? Kwa hiyo yeye unaonekana.
Wewe hauna tatizo linaloonekana, lakini unalo. Ukienda sokoni hivi watu wanakuona wanasema, jamani huyu dada amependeza, jamani huyu mpendwa naona yuko very smart, but you are not smart. Utakuwaje smart humo ndani una usaha? Utakuwaje mtu smart? Siku moja niletewa mtu mmoja kumwombea, alikuwa na tatizo ya niseme fistula, mambo ya urination. Na siku moja mtoto wake alikuja hapa, sijui naye wengine watakwenda makaburini. Yule mama baada ya kumwombea alikuwa na changamoto kubwa. Anasema alikuwa na chupi kama 200 za kuwa anabadilisha kwa sababu ya lile tatizo. Sasa unaweza ukajiuliza, ukipishana naye njiani huwezi elewa. Na sasa wewe watu wanapishana wewe njiani, lakini hawawezi kuona ulemavu wako. Mpaka alipoamua kuja. Mwingine naye akaja, yeye alikuwa anasikia kuna vitu vinatembea kama sisimizi wanatembea kwenye mwili, mtu wa Anglikana. Sasa watu wakikuona sokoni hawaoni matatizo yako, ila wewe unajua. Kwa hiyo kuna hatari sana kama hautachukua hatua ya kumhitaji Yesu kwa uzito. Yesu anafanya kazi ile unayomwamini kwamba anaweza kuifanya. Zipo kazi anazozifanya kwa kutaka kwake, kwa sababu Mungu wetu yuko mbinguni na alitakalo wanalitenda. Lakini wengi sasa ndo watakufa na matatizo kwa sababu wamejificha makanisani. Mfano ndio huo. Baada ya Yesu kuondoka, watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Wasingemfuata wangekaa tu na magonjwa yao.